Mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote ambao wanakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao umeweza kuendelea leo katika dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam, mchezo ambao umeweza kukutanisha klabu ya Yanga Sports Club ya pale jijini Dar es Salaam, mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya Tanzania ambapo hivi sasa inafahamika kama NBC Ligi. E bwana, wewe kama shabiki wa Yanga na umependa kile ambacho Yanga imefanya kwa kuweza kuifunga Mtibwa magoli 4-1, hebu shuka hapo neno la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na ile performance ya Yanga ambayo imefanya katika mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar ya pale mkoani Morogoro. Katika kipindi cha kwanza mchezo uliweza kumalizika kwa Yanga kuweza kushinda magoli mawili, ambapo magoli hayo goli moja pekee, ambapo goli hilo liliweza kufungwa na Aziz Ki kupitia mkwaju wa penati ambao aliweza kupiga na kuweza kumtungua vikali mlinda mlango wa timu ya Mtibwa Sugar katika dakika ya mwisho, katika dakika 46 ya mchezo katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili Aziz Ki huyo huyo the Master Key akaweza kuiandikia goli katika mnamo dakika 65 na wananchi wakiwa wanaongoza magoli mawili. Lakini katika dakika 76 Kennedy Musonda, striker huyu ambaye anatamba sana kikosi cha wananchi, katika dakika 76 aliweza kuiandikia Yanga Sports Club goli la tatu, na dakika ya 83 Mahlatse Makudubela alimaarufu kama Skudu akaweza kuiandikia wananchi au Yanga Sports Club goli la nne, na hivyo Yanga kuwa wametimiza magoli manne kuifunga Mtibwa Sugar. Lakini goli la kufutiwa machozi liliweza kufungwa na Seifu Karihe ambaye alifunga goli hilo mnamo dakika ya 95 katika dakika za nyongeza, ndipo aliweza kupata goli hilo la kufutia machozi kwa upande wa Mtibwa Sugar, na hivyo Yanga kuweza kushinda magoli manne huku Mtibwa Sugar wakifunga goli moja pekee tu. Na kikosi cha Yanga ambacho kilianza leo dhidi ya Mtibwa kilikuwa kama ifuatavyo. Golini alianza DGGR Skin Protector mwenyewe, Kibwana Shomari, Nixon Kibabage, Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Shua Boy, Jezi Moloko, Maxi Mpia Nzengeli, Mzize Clement Mzize, Stephane Aziz Ki pamoja na Skudu Makudubela au wenyewe upenda kumwita Mahlatse Makudubela maarufu, na leo ameweza kufanya maajabu akiandika goli lake kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo, Yanga kuibuka na ushindi mnono wa magoli manne dhidi ya goli moja pekee ambalo lilifungwa na Mtibwa Sugar kunako dakika za nyongeza. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.